Hakuna mtu atakuachia uongozi. Democracy is about competition.
Mimi mnajua kwamba siogopi, naogopa tu Mungu.
Nikiwa rais, mawaziri watatumia barabara. Hakuna waziri kutembea na ndege, na wananchi wa kawaida wanatembea na barabara.
Tube Tube khu SULWE.
Sasa Rais Ruto, huyu omulondera wako eti
Huyu muungwana kuna watu wanamkejeli ati yeye ni yes man.
Oh.
Mimi nataka niwaambie, si Moi alikuwa yes man ya Kenyatta? Si Kibaki alikuwa yes man ya Moi?
Na wewe?
Si mimi nilikuwa yes man ya Uhuru? Kuna mahali iliharibika?
Really?
Si mimi nilimheshimu Uhuru Kenyatta hata wakati mambo ilikuwa imeharibika, si nilikuwa nasema mdosi yangu? Si hiyo ni kutumia akili? Sasa wewe profesa, endelea na kazi bwana, wachana na wale.
Sasa umesikia Deputy President Omwami Kindiki?
Kwani kiti ya deputy president ni kiti kidogo?
Pana.
Si ni kiti kubwa?
Ye.
Lakini watu wengine wajinga, unapewa kiti kubwa, badala ya kushukuru Mungu na kushukuru rais na kushukuru wananchi, unaanza kushindana na kiongozi wa taifa.
Oh.
Mimi hiyo maneno ya ujinga, I am not part of that business.
Akosi akosi ta.
Kama ningekuwa natafuta mtu ya kupingana na mimi, si kuna watu ya upinzani ya kupingana na mimi? Iko haja ya kuwa na deputy president ya kupingana na wewe? Mtu akitaka kupingana na rais aende upinzani.
Kwa hivyo Mwami Kindiki,
nitajaribu kufanya bidii kwa kazi ya kumsaidia rais, na rais atapata tena ati kusumbuliwa, ati kufanyiwa sijui nini, because there is no competition between the president and the people working under him.
Tutakubali mtu yeyote ama kundi lolote lije kati yetu na wewe kwa hii serikali na ile kazi tuliahidi watu wetu.
Hii mtu ndiye ako na kisu na ndiye ako ndani ya buchari. Tukae karibu na yeye.
Tupangane na hii serikali inatutosha sisi wote. Sio lazima mtu aondoke ndio mwingine apate nafasi. Nafasi iko ya kutosha sisi wote tukae hapa ndani.
Kwa sababu tumejua wewe unaguza Kenya na inabadilika. Guza Marimba University ianze kuwa operational.
Rais, wacha nikwambie, Mount Kenya lazima lazima utembee, kwa sababu usipokuja watu wengine wanadhani ya kwamba hauna ground. Mimi nakwambia tulifungulia tu Facebook hivi, tukasema ai, huko ni Laikipia, tukasema wacha tuone Nyeri kutaenda vipi. Nikaambia watu wangu, hebu angalieni runinga, msiniangushe.
Sasa hawa wasanii wafanyaje?
Mimi niendelee kutetea hao wanamuziki.
Imbako kikwenyu.
Agakoinange tutari no menyo tukagura migunda itari na taito.
Riggy G, umesikia hawa?
So you unfollow those artists, those who don't apologize to the community.
Aho.
And entertainment joint owners, you stop inviting them. And where you invite them, people should move from those clubs and go elsewhere.
Siarobata.
Unatulecture ukiwa nani? Kwani wewe ni Mungu? Una lecture kila mtu, una lecture mwanamuziki, una lecture mwanasiasa, una lecture kila mtu. Kwani wewe ni Mungu? Tuheshimiane my friend. Mimi ni mtu ya heshima, lakini my friend, if you come within shooting range, we will deal with you.
Sasa hawa wasanii wafanyaje?
Hawa wasanii waombe msamaha. Wasipoomba msamaha, tuwache kusikiza nyimbo zao.
Oh. Number 2.
Number 2, zile entertainment joint wanaenda wasiitwe huko tena. Na wewe kama ni mwenye club ukiita huyo mtu, customers wahame waende pahali ingine.
Basie.
Tuheshimiane. Nao wanamuziki walikuja 50.
Sasa utaita?
Mimi naita wanamuziki 500 wakuje pale Karen, tujue utafanya nini.
Imbako kikwenyu.
Kindiki nĩ witũ tũtingĩmũrekia bara tauga ũguo.
Mimi niendelee kutetea hao wanamuziki, niwatetee wapate haki yao, si wanatutumbuiza vizuri.
Na gavana Natembeya uli?
Nani anaongoza Waluhya? Mnasema mimi? Wangapi wanasema Natembeya? Wangapi, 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 wangapi? Mimi nataka ile meza mambo inapangwa. Mupige kura mahali pamoja, mwenye anaenda kwa meza akuwe na nguvu, ama namna gani? Asikuwa ya kubeba ujinga namna ile tunabeba ujinga.
Eti Muluya.
Muluya amekuwa mtu ya kupalilia mahindi ya watu, si ndio? Na mwezi nani? Watu wa kuchimba makaburi ama namna gani?
Watu kuchinja ng'ombe yenye imekufa ama namna gani? Nyinyi mnakubali biashara?
Eti mwana wa Mungu
Mwana wa Mungu alikuja akajitolea, akakufa, watu wa Mungu wakapona, si ndio?
unataka nini?
Mimi nataka dunia isikie kwamba Natembeya kimejitolea, hata mkiua yeye amepanda mbegu kwa roho za watu yake. Ama namna gani? Wakimaliza Natembeya leo, Natembeya mwingine anainuka, ama namna gani? Na mnaongea hii lugha peke yake, msiongee lugha ya uongo. Buriva wa wamo. Mwana wesisecha balamala bakhuoya isya bakhukheba buri bechanga malundi kweli buri bwama waena efe buri mbakhomo tawe. Na hiyo meza tunaenda, si ndio? Funga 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 funga. Haya haya, omutambo, umaskini, bulolo, chinda, wivu, uongozi mbaya. Watu mko chonjo kwa sababu hatupigi kura vizuri, kwa sababu hatujipangi vizuri, si ndio? Mimi nimesema 2027 tutakuwa na nyumba yetu. Siasa ya kupelekwa kwa meza, kualikwa kwa meza tumekataa, si ndio? Mahali masuala ya jamii zote inapangiwa, Mluya atakuwa kwa hiyo meza, ama namna gani? Wasiseme kwamba tukiongea hivyo tunaongea ukabila. Kila jamii iko na kiongozi yao, si ndio? Ruto anaongoza Wakalenjin, Kalonzo anaongoza Wakamba, Raila anaongoza Wajaluo, Riggy G anaongoza Wakikuyu, nani anaongoza Waluhya? Mnasema mimi? Wangapi wanasema Natembeya? Wangapi, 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 wangapi?
Kano. Ese omunanywili welikololanga munyango omukambisi kukakiso ndio captain mwenyewe wa maswali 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 mungu ryangu rya mundu akhamanyikhe ta.
Eyo yakhaba Tube Tube khu Sulwe FM.
Sulwe FM.